Nina uhakika vizuri bila kubahatisha kwamba mtu yote ambaye asiye mheshimu mzazi hawezi akafanikiwa kwa njia yoyote ile. Chochote kile unachokifanya kitakuwa bure. Ndio maana unaona sisi tupo mbali. Kwa upande wangu mimi nipo mbali, lakini kila siku hata kama ni 100 huwa napambana kwa ajili ya kuigawanya iwe kati ama kipande cha tatu, lakini kile kidogo mzazi kimfikie. Manake mzazi awe kiwete, awe mweusi, awe mweupe, awe mfupi, awe tajiri, awe maskini, vyovyote alivyo vile ni mzazi wako na unapaswa kumheshimu ili uweze kufanikiwa, kwa sababu neno lolote lile mzazi ambalo analolitaja kwako, akilitamka kwako, ni lazima lina nguvu nyingi sana. Biblia inasema ni Mungu wa pili. So usipomheshimu mzazi, sidhani unaweza ukafikia. Kwa nini? Ni laana tu, utaona unachokifanya hakiendi, unachokiguza kinapasuka, unachokisukuma kinateleza, ya kumbe hauna baraka za mzazi. Hiyo peke yake. Ukishakuwa na baraka za mzazi, uheshimu Mungu, uweke bidii, kufanikiwa hiyo uhakika kweli kweli.